Sana itakapofika kipindi haueleweki, hakuelewi, hiyo neno come back ndio utamuongezea kama vile kumpiga teke chura azidi kupiga hatua mbele. E bwana, cha msingi kuwa makini, mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Ikiwa ni saa 5:24, basi moja kwa moja kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nitakuwa na mtaalamu wa saikolojia, si mwingine tumezoea kumuita Dr. J, lakini anaitwa Dr. Joseph. Basi tutaenda kupiga naye story, lakini mada yetu ikiwa inasema kwamba unasema nafasi ya mke au mme katika tendo la ndoa. Wewe mwenzangu, ukijitafakari hapo una nafasi gani? Una nafasi gani katika tendo la ndoa? Nadhani utakuwa unajitafakari na ukajiona wapi upo. Cha msingi utaenda kujua zaidi nini kinaendelea, wewe upo nafasi gani? E bwana, haya yote tumwachie mtaalamu aweze kuzungumza zaidi. Naitwa Gadi Julius, ukipenda niite G Presenter, GADY wananiita hivyo, lakini pia katika ukurasa wa Facebook, Instagram, sorry, Instagram ni follow kama Gadi Julius 95. Basi mambo mengine yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Muda huu hapa basi nipo na mtaalamu mwenyewe ambaye ataenda kufunguka ya kutosha usiku huu. Ataenda kufunguka kweli kweli, lakini pia kama nilivyokujuza, kama una swali lolote au pengine unapenda kupewa ushauri kwa kitu ambacho kinakuwa kinakusumbua, kuna kitu fulani, una dukuduku fulani kuhusiana na mahusiano, basi nitumie meseji yako hata kama ndefu kiasi gani, mimi nitajitahidi nisome ili mtaalamu mwenyewe aweze kushauri kitu gani cha kufanya maisha yakawa yanasonga. Dokta, habari ya usiku?
Njema kabisa Gadi, habari ya jioni.
Salama kabisa. Habari za mihangaiko ya hapa na pale?
Afya njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutupa nafasi nyingine,
Okay.
tumeweza kufika siku ya leo.
Ni kweli kabisa.
Ni jambo pekee la kuweza kumshukuru sana na tunamrudishia utukufu yeye aliye juu.
Yes. Ya, ni kweli kabisa.
Ya, okay, ni kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kusikiliza ama wanawasha redio sasa hivi ni Highland FM 92.5 na unayemsikiliza hewani anaitwa Dr.
Okay. Okay. Yes.
J.
Okay.
Mimi ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Najishughulisha na masuala ya ushauri nasaha kwa wanandoa na kwa watu wote ambao wako kwenye mahusiano.
Okay.
Dr. J kama Dr. J tuna huduma tofauti, si tu masuala ya ushauri nasaha, lakini pia tuna huduma kwa wale ambao ni changamoto mbalimbali kama matatizo labda ya nguvu za kiume au na changamoto ya maumbile ambayo ni madogo, na maanisha ule uume ambao ni mdogo sana ama uume ambao ni mfupi sana, ni moja ya changamoto.
Okay. Okay. Okay.
Lakini pia Dr. J kama Dr. J sasa hivi ni si tu Dr. J, kwa hisani ya Bahari ya Huba, Dr. J iko chini ya kampuni kwa sasa hivi, na ni kampuni ambayo mwasisi wake pia ni Dr.
Okay.
J,
Okay.
ambayo imesajiliwa rasmi kama LLM Company. Kwa hiyo ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sana kuweza kuwashukuru wasikilizaji wangu wengi sana ambao tumeanza nao toka hapa mwaka wa 2018 tukiwa na Baba Endex mpaka kuweza kufikia leo. Ni mafanikio Gadiel, kuweza kufika hatua kama hii ni hatua kubwa kidogo.
Ya, ni kweli. Ya, ni kweli.
Labda twende moja kwa moja kwenye mada ya leo, lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha wote wale usiku wa leo, hasa hasa upande wa wanandoa, lakini pia hata kwa wale ambao walio kwenye mahusiano. Mada ya leo pia itakuwa ni sehemu ya wenyewe pia kuweza kujifunza.
Okay.
Nilikuwa wakati nipo Arusha, nilikuwa ninafanya kitchen party ya binti moja ambaye alikuwa anatarajia kuolewa muda sio mrefu, na sasa hivi ni mwanandoa.
Okay. Okay.
Hivi alinipigia jana akawa ananishukuru kwa kiasi kikubwa sana namna gani mafundisho aliyoyapata kwenye semina ya kitchen party ambayo niliyomfanyia yanamsaidia.
Okay.
Okay.
Ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, ndoa yake ndo kwanza changa, yani ina kama mwezi mmoja sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo lakini bado anaendelea kunipa shukrani za kipekee na wanafurahia maisha ya ndoa. Ni wanandoa ambao wanajitoa sana, lakini pia wako karibu sana na mimi kuweza kujifunza vitu mbalimbali.
Okay.
Ya, sasa kwa nini nimekuja na hii mada usiku wa leo? Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana Gadiel, na maswali mengi sana ambayo nayapokea
Okay.
ya kutoka kwa wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza hapa Bahari ya Huba, lakini pia changamoto zingine nakutana na maswali mbalimbali kutoka katika mitandao.
Okay.
Lakini pia kwa taarifa njema pia nimekuwa nikielezea hapa kwa wale wateja wadau wetu ambao wanatufuatilia kwa muda mrefu na wale wadau wa Dr.
Okay.
J. Dr. J na account YouTube. Kwa hiyo inawezekana usiku wa leo labda unasikia usingizi, unaona kabisa hutoweza kufika saa 7 usiku. Hii mada ambayo unaisikiliza usiku wa leo iko recorded moja kwa moja, utaweza kuipata pia kwenye akaunti yangu ya YouTube ama kwenye chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kuboja Joseph.
Okay.
Andika kwa herufi kubwa KUBOJA, andika Kuboja Joseph. Hiyo ndio chaneli yangu ya YouTube ambayo kesho saa 8 mchana nitaweka hichi kipindi moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana ukasinzia usiku wa leo ukashindwa kufika mpaka mwisho wa kipindi, lakini na nafasi ya kipekee pia. Lakini kwa wale ambao ni wasikilizaji wangu wa siku nyingi, wadau wa Dr.
Yes.
J, naomba uweze kuingia kwenye channel yangu ya YouTube pale ukajisajili, ama kwa lugha nyingine ukasubscribe kwenye ile channel, ili kila nitakapokuwa ninaweka video clip aidha kwa ajili ya mafundisho mbalimbali ya kimahusiano ama nitakapokuwa naweka vipindi ambavyo tunaviendesha hapa Highland FM, basi usivikose, uwe ni miongoni mwao ambao kwamba umenikosa kunisikiliza siku ya Jumanne, lakini ukiingia katika chaneli yangu ya YouTube inayoenda kwa jina la Kuboja Joseph, basi unaweza ukavipata vipindi moja kwa moja kabisa.
Okay. Yes.
Kwa hiyo wengi tunapata maswali pia mtandaoni kwa namna tofauti tofauti na kwa jinsi watu ambavyo wanalichukulia swala la tendo la ndoa, lakini pia unagundua kabisa kwamba Gadiel, wengi sana hawana uelewa wa hili swala. Changamoto hasa moja iliyopo ni kwamba swala la elimu ya tendo la ndoa ni bado sana, hasa hasa katika jamii yetu ya Kiafrika, kutokana na taratibu na mila zetu za Kitanzania.
Okay. Okay.
Yaani nimekuja kugundua hii bado ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Watu wengi wanaingia kwenye ndoa, wanaingia kwenye mahusiano, lakini bado wanajikuta katika hili swala ni bado kabisa. Mada yetu usiku wa leo inasema kwamba nafasi ya mke ama mme katika tendo la ndoa.
Yes.
Walengwa hasa zaidi ni wanandoa, lakini nimetangulia kusema kwamba hata kwa wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, ni binti, ni kaka, utajifunza kitu pia kwamba pindi utakapoingia kwenye ndoa basi usifanye na wewe makosa ambayo wanayafanya wengine mpaka leo hii kupelekea kwamba ndoa kuvunjika au mahusiano kuvunjika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa, ndugu msikilizaji, kwa wewe ambaye ni mwanandoa unayenisikia usiku wa leo, inawezekana uko na mke wako, inawezekana upo na mume wako, ama uko mwenyewe, mwenza wako yuko mbali. Cha kwanza ambacho unatakiwa ukielewe katika upande wa nafasi yako katika tendo la ndoa, cha kwanza unatakiwa ukielewe kwamba wewe na mke wako mliunganishwa kwa sababu ya tendo la ndoa.
Okay.
Ina maana pasipo tendo la ndoa, Gadiel, manake ndoa haipo.
Yeah.
Ndio maana Waswahili wanasema ikawepo neno tendo alafu ikawepo neno ndoa.